Ninaongea maneno juu ya Raila Odinga. Nimeona Raila Odinga akisema referendum ni must before the general election ya 2022. Hiyo mi naona hiyo ni udanganyifu. Kuna shida mingi. Wakenya, msitanganyike. Kuna shida mingi saa hii Kenya hii yetu. Before mzee kama Raila Odinga aongee juu ya referendum, before mzee Raila Amolo Odinga aongee juu ya referendum, anafaa kufikiria Wakenya kwanza. Anafaa kufikiria Wakenya kwanza. Je, watoto yetu watarudi lini shule kama wa Tanzania? Niliongea jana juu ya hiyo. Ni lini watoto yetu watarudi shuleni? Hiyo ndio kitu muhimu, kufikiria nchi first, wananchi watukufu. Sio ati kuota kila siku ni referendum. Referendum ni chakula. Niulize kwa Kenya, ni nini referendum inaweza saidia Mkenya? Referendum itasaidia nini Wakenya? Italeta chakula kwa meza kwa Wakenya. Our most Kenyans who are starving, they have no food to eat. We got no clean water. People from northeastern, kama area ya Garissa huko juu, Mandera, hakuna maji safi, hakuna barabara nzuri. Those are the main issues tunafaa ama Raila anafaa kuangalia saa hii. Sana sana nchi yetu, udanganyifu mingi ya hii COVID-19. Hiyo ndio kitu muhimu watu wanafaa nini kuangalia, lakini sio kutuambia ati referendum. Raila unapangia Wakenya vitu haiko. Hiyo sio muhimu, kuna vitu ya muhimu. Hiyo proves you that you are very greedy. You are not a leader. Ni wewe tu mwenyewe unajitafutia. Tangu uingie siasa umejinyakulia pesa, umejinyakulia mali, mnatuibia wewe na Uhuru Kenyatta left and right, tunawaangalia hivyo. Kusema kweli nilishangaa sana kuona mzee Raila Odinga kuongea juu ya referendum wakati huu, wakati mgumu. Referendum itasaidia nini? Itapelekea wewe mtoto shuleni? Referendum ni nini? Itakupea kazi nzuri. Na kakasi kakipatikana kidogo, Raila wanachukua, wanapeana ma relatives. Hawajali wale wengine. Hiyo ndio maisha wa Kenya tunapitia. Sababu mmependa hiyo. Shame on you Raila Odinga. Hauna kitu ya kuambia Wakenya. Nyamaza, 2022 tutakusort out. Tutakutuma Pondo direct. Tutakutuma na Utange, ile pasi ya Utange kutoka Kisii. Pondo direct. Maneno yako kuisha, wacha kudanganya Wakenya. Wakati wa zamani, yes, watu walikuwa wanakuitikia, wanakupenda. Hakuna saa hii. Nimerudia, Waluhya hakuna mtu anaweza kukupigia, ni lazima mtu hana akili. Waluhya hakuna, hata Mkamba wamekupigia mara mbili. Ni ngumu. Umepoteza watu wa Coast hawakupendi. Kila mtu amekugeuka, wewe hauna advisors ya kukuambia. Umekuwa kama umetanganywa na James Orengo. Maraga alikupea nafasi mzuri ushiriki kwa uchaguzi. Ukafanya nini? Ulipewa nafasi mzuri, ukafanya nini? Ukaharibu. Ukachukua pesa, ukakuja hapa Amerika tukakuchangia pesa na uendi kusimama. Ukora mingi, ukaharibu nafasi. Kila mara hiyo nafasi inakuja once. Once. So usifikirie Wakenya ni wajinga ati unaenda kusimama. Ati kuna watu watakuibia kura. Hakuna mtu atakuibia kura. Kura itahesabiwa Wakenya, kura ya kila mwananchi lazima ihesabike. Mwenye anapiga kura ihesabike. Maneno ya ukora mingi hapa tutaua 2022. Hii itaisha. Na wale walikuwa wanaiba kura tutawafuata. 2022 ni ndani ndani. Kila mtu apige kura. Wewe simama. Tuone mshindane na Bill Samoei, tuone ni nani atashinda. In a fair game. Sio kusema niliona ndugu yako brother mkubwa 85 years old Oburu, Dr. Oburu kusema ati yeye ako na system, ati kuna system sasa itasaidia Raila akuwe president. Nani anasema hivyo? Vimutu kama Matamo kitambo leo nimeona Francis Atwoli ameita watu kwa nyumba yake huko Kajiado. Ni vizuri amejenga nyumba. Saa zingine is show off. Kila mtu aende aone vile yeye anakaa vizuri na vile ameoa msichana mdogo 33 years old. Hata kuzalisha imekuwa shida.
33 years old na ukiwa 73, kazi gani unafanya hapo? Hakuna kazi. Si angeniitia hata huyu jamaa mtoto huyu naenda kutoa. Huyu kijana ninaenda kutoa Embakasi East, kakina Babu Owino. Amwalika aende kumsalimia. Uchunge kijana atakukulia bibi. Wewe Atwoli, ninakuonya. Ninakuonya. Hiyo story mnaleta hapo ati sasa nyinyi ndio mnapangia wa Kenya. Mnakuja mnakunywa pombe yenu mnataka kupangia wa Kenya. Mpangia wa Kenya. Francis Atwoli, kitu gani unajua? Ati kijana ya Moi Gideon. Nani alisema Gideon ati Uhuru naye akikuwa president na yule mwingine akuje akuwe president? Nani alisema hivyo? Kwani ni the story inakuwa hivyo? Nani anachua mtoto wa Moi? Papa yake aliua watu wengi sana hata hawajasahau. Hakuna. Mtoto wa Moi ni mnyambo ya kuku. Mnyambo ya kuku hata usikiki. Nani anatanganya yeye? Ati ni spoiler anataka kuharibia ndugu yake kula. Ati Bill Samoei ataharibu kwani? Nani anapenda huyo? Nani anataka mtoto wa Moi kusema kweli? Aka kengine Katanga ako kakijana kamesaliwa na mchairman ama nini kanaitwa Peter Kenneth. Kila pahali kanakimbia. Kwani nani alikambia kako very special? Si hata Sonko alishinda yeye asubuhi Nairobi County. Kwa ugavana tu peke yake unashindwa. Nani anadanganya yeye sasa atakuja chaguliwa akuwe president? Watu wanaota. Aka kakitu kanaitwa Peter Kenneth. Chameni. Orengo ni pombe mingi kukunywa bila kuwa na kwa advice Raila. Hakuna namna. Ati David Murathe. Sasa nani David Murathe? Is a one time MP. One time MP. Hiyo tu, that's it. Kukua MP ama kukua close na president imaanishi wewe you are very tough. Wacha niseme ukweli mtupu. Hakuna mtu smart kama Bill Samoei Ruto mbele ya Mungu. Bill Samoei Ruto anawamulika na anachua. Bill Samoei Ruto, hiyo parliament yote mnaona, hata senate ni yake. Ni vile hataki kupishana, kuonyeshana matarao kwa president. Wacha wakati yake ifike ndio ujue kumbe huyu alikuwa anabeba watu wote. Ni hatari na ni mtu smart, anajua. Yeye apigangi pombe alegwe. Ni mtu mzuri na ni mtu muungwana. Kusema ati ni mwizi ni mwizi. Hata mimi zamani watu walikuwa ni kumbe ni udanganyifu, unadanganya tu. Mwizi tunajua wale waizi ni familia ya Uhuru Kenyatta. Sister yake Nyokabi, mtoto yake. Watu wanafungulia mtoto mdogo 18, 16 years anafunguliwa kamba, ni pesa za COVID-19 zinamwagwa huko. Wale waizi hatari tunajua wakina Anne Waiguru, former girlfriend ya Uhuru Kenyatta. Sio Bill Samoei Ruto ako clean. Ni mweupe kama pamba, clean as cotton. Tuache maneno mingi. Kenya, fikiria nchi kwanza. Wachana maneno mingi, fikiria nchi kwanza. The country comes first before yourself. Kujipendekeza, ubinafsi, hiyo ni kitu bure sana. Na nimerudia Raila, sichaachana na wewe. Saa hii badala ya kuangalia namna watoto yetu warudi shuleni, hapa niko hapa, hapa niko hapa. Hii ni shule ya msichana yangu Christina. Hii shule watoto wameingia, watoto wanasoma. Ma university hapa North Carolina zimefunguliwa, watoto wako shuleni. Lakini Kenya ni kusema huyu ugonjwa kama itaendelea itaendelea, kwani watoto watakaa nyumbani miaka na miaka bila kusoma? Hiyo ndio kutuambia. Na nilirudia Tanzania, watoto wako shuleni, kwani Mungu anaonea sisi kwa Kenya, anaacha wa Tanzania. Wa Tanzania hawafai mask, wanaishi vizuri, wako kwa campaigns, wako vizuri. Hii ingine saa zingine mimi naona ni exaggeration kupata pesa za COVID-19. Kila siku unakuja na figures ati Mutahi Kagwe. Enda na huko. Ati Mutahi Kagwe anakuja na figures leo watu wameambukiza. Watu gani? Tusomee majina. Wale wamekufa, mtu akikufa na ugonjwa mwingine mnasemekana ni COVID-19. Ukora mtupu, kukula pesa. Hata Mungu atawapiga viboko mbaya sana wale mumekula pesa za COVID-19, wananchi wakiumia. Donation of masks. Ni badala ya kupeana vitu imekuja free masks. Wapeana, mnauzia tena kwa Kenya. Hii ni nchi aina gani? Corrupt country. Uhuru mwenyewe ako very corrupt kama papa yake. Papa yake alituibia mashamba a half of Kenya. A half of Kenya, mashamba. Watu wengine hawana mashamba, hata Wakikuyu wanalia, wa Kiambu. Hiyo mabarabara ya Ruiru bypass yote tunafaa kunyang'anya yeye. Kwa hiyo serikali inakuja, ndio wale watu wa Kiambu wajinyenyekee ndani wapate mashamba. Rift Valley tunaona watu wanafukushwa Mau Narok. Kuna mashamba tunaweza toa hao watu wa Mau Narok tuwaweke kwa mashamba ya Uhuru Kenyatta. Atuambie nani aliusia baba yake. Hao watu wa testify kwa kotini, kama wako tunyang'anye yeye mashamba. Na by the way unapewa lease ya 100 years, ime expire. Hatuwezi kaa bila chakula. Watu wengine family ya Kenyatta na mafriends ya baba yake wakigirap wakiwa na mashamba half of Kenya. Hiyo ni ngumu. Hiyo ndio hatutaki. Uhuru ametuzoea kama babake na anaendelea kutuibia 1.5 years, sio ati yeye ni kitu special kuliko watu wengine. Naona ana frustrate wale watu wa kugawa pesa, ati masenators wale wana oppose ati DCI. Kwani DCI ni DCI kitu gani? Ati DCI wameshindwa. Mauaji mingi yamefanyika nyumbani, hawajui. Hata ya huyu mtoto anaitwa Babu Owino alionekana akishoot. DCI kitu gani? Unatumika vibaya kuhangaisha wale mapoliticians ama wanasiasa wowote au wao wa senators. Hiyo ndio uongozi ama hiyo ni dictatorship? Unatuletea dictatorship ya Arap Moi. Eh? Tumechoka. Tumechoka. Hii Kenya lazima mtu useme ukweli. Lazima tusimamie haki, na haki ni Mungu. Haki ni Mungu. Lazima tusimamie ukweli mtupu. Eh? Lazima tusimamie ukweli mtupu. Tangu Uhuru Kenyatta aingie, ametuibia left and right. Ametoa reli Mombasa, amenyang'anya watu wa Mombasa, na Raila anacheka ati Raila anaenda kugombea kura huko kwa wa Coast. Alishikana handshake. Handshake ndiye imefanya reli ya Mombasa ihamishwe mpaka kwa manyumba, kwa mashamba yao huko Naivasha ya Mama Ngina, mashamba yao na ya Mama Ngina, Mama Ngina mama yake Uhuru Kenyatta. Wameibia watu left and right kupitia kwa CS Macharia. Huyo Macharia ni ndani, kesi yake iko. Huduma namba COVID-19. Tumeibiwa njia mingi sana. NYS, Anne Waiguru anatembea huko, pesa zote wanafreeze ma accounts za watu wengine, lakini Anne Waiguru ako protected na huyu Uhuru Kenyatta. Former girlfriend. Kasmo Joy. Wa Kenya, fungueni macho. Tujaribu huyu jamaa anaitwa Bill Samoei Ruto. Ninamuita Uncle Bill Samoei Ruto. Wacha tuone ile mabadiliko. Ukiona kila mtu watu wanasiasa wengine wanajipanga, wanamuogopa sababu ni mzuri, sababu wanaogopa ataweka hao ndani. Bill Samoei Ruto anajua siri yote, vile Uhuru ameiba, vile akiiba anapeana Raila. Anajua siri yote, ndio maana wanamuogopa. Huyu ndiye atanyorosha wananchi vizuri, huyu ndiye atarudisha mali yote ya wizi. Usiambiwe ati Western Hotel ati nini, hakuiba, alinunua. Ni kumwekelea. Ile damu walikuwa wanasema Kimarwale damu sijui nini, ile pesa ni kuzuia, ilikuwa 60 billion. Uhuru hakutaka hiyo kitu ipitishe aende kusaidia wale watu wa Elgeyo Marakwet. Hiyo ni propaganda. Tunajua yote, propaganda, maneno mengi tunajua, sio ati hatujui. Wametafuta namna huyu president, deputy president, naibu wa rais kwa namna yote. Huyu ni mtu wako clean. Thank you. God bless Kenya. God bless Bill Samoei Ruto and God bless Kasmo Joy. Kasmo Joy with the family. Look here. Kasmo Joy, Kasmo Joy, Kasmo Joy, Kasmo Joy. Daddy. Mwah. Mwah. Thank you. Thank you and God bless you. Thank you.